Na unakuwa umeimaliza kanda ya Ziwa. Yaani magoli haya tu ina maana yanajumuisha watu wa Geita, Katoro, hadi Bukoba, Mwanza, unasogea sogea Kigoma, unakuja hapa Shinyanga, Kahama. Haya magoli yote yanawahusu wao.
Na unaonaje sasa kwa namna ambavyo mnaendelea kukaribia ubingwa? Kuna mechi tatu ambazo ndani yake pia Simba yupo.
Kwanza mimi namtaka Simba kabla hata kocha hawajamfukuza, namtaka Simba kabla yule Mangungu hajaondoka. Yaani naitaka Simba kabla hawajafanya chochote, ndo nawahitaji sasa hivi.
Kwani kocha anafukuzwa?
Wana tetesi hizo za kumfukuza. Sasa wakimfukuza mimi nitakuwa bado sijamfunga. Umeelewa bwana? Ya, na wakimuondoa Mangungu kwa sababu anadai Mangungu sio kiongozi mzuri na nini. Kwa hiyo wako kwenye plani ya kutaka kumtimua. Yeah.
Okay. Vipi kwa namna ambavyo umeona timu ambayo imecheza hii leo? Kuna vijana kama Clement Mzize ameonyesha kiwango bora sana.
Sisi tuna wachezaji wazuri, sio tu wa sura wala sio maumbo, namaanisha shape. Ndani wana vitu ambavyo wanavyovifanya. Yaani tuna timu ambayo tuna uwezo. Sasa wewe timu inaenda kupambana na TP Mazembe, wewe unakuja Geita unajiingilia tu mbele mbele namna hii. Alafu mnakuja na viongozi wote, mkurugenzi, sijui nani. Yaani viongozi wote wa kiserikali nao wanakuja. Sasa ile sisi kijeshi ile tunaita shambulio la aibu. Lile ni shambulio la aibu kwa wenzetu.
Kipindi cha kwanza mlionekana kukosa matokeo. Kipindi chote cha kwanza mkaruhusu goli, lakini kipindi cha pili mkaja mkafufuka. Unadhani huu moto wa kipindi cha pili kwa nini haukutumika kipindi cha kwanza au haukuonekana kile kipindi cha kwanza?
Kaka, ukumbuke pia kuna haki za binadamu. Haki za binadamu, kama tungeweza kufunga mwanzoni, haki za binadamu wangeweza kusimama na sisi na tungefunguliwa mashtaka. Kwa sababu pia tungefanya shambulio la aibu mara mbili. Lakini ile ile tu penyewe hapa tunasubiria sisi watu wa ustawi wa jamii wasije waka complain, kwa sababu watakaposema wana complain itakuwa ni issue kubwa sana. Na tulifanya vile kwa sababu tunamkilimu mgeni wetu. Unajua sisi Dar es Salaam sisi ni Wazalamu, eh? Wageni wetu ni watani wetu ni Wasukuma, Wanyamwezi huko na nani, hao ndio watani wetu. Kwa hiyo sisi ina maana tumeweza kukaa na kutaniana nao kwa sababu ukifika tu kaanza kumfunga moja kwa moja moja kwa moja tayari, yani kuna vitu ambavyo havitokaa sawa. Ndio maana mwanzoni hatukutaka kuwafunga, tukasema tutawafunga baadaye. Yeah.
Kukosekana kwa Fiston Kalala Mayele huenda kumewaathiri kwa kiasi gani kushindwa kupata mabao ya kuridhisha, mabao mengi?
Mimi hajaniathiri zaidi zaidi. Kwanza nashukuru Fiston ya kuwepo kwa sababu leo ndo angekuwa mfungaji bora wa mechi, kwa sababu angekuwa na magoli 68, kwa sababu leo mechi hii tu peke yake ingeweza kumfanya yeye awe na magoli hadi 68. Ushanielewa eh? Mechi hii tu peke yake nafikiri umeona zile pasi zinazopigwa, zile penetration pasi zile ambazo zinapigwa, ni pasi ambazo zinapigwa, unamwona Aziz Ki akipiga pasi kama anaandika andika mkononi hivi. Yaani ile anaandika, unajua Aziz Ki sana amesoma mathematics, amesoma na physics. Kwa hiyo ana mahesabu makali sana. Kwa hiyo anapiga, anajua nikipiga hapa uzito huu utakuwa umefika pale kwenye mguu ule pale kutokana na kilomita hizi hapa na uzito huu hapa na hiki na hiki na hiki na hiki.
Kuna Mwarabu anakuja lakini Jumapili.
Nani?
Mwarabu Monastir.
Monastir.
Monastiri. Sisi tuna stili waya.
Eh?
Sisi tuna stili waya.
Hiyo ni mechi muhimu kwa sababu msipoweza kufanikiwa kumfunga Mwarabu, hatua ya robo finali kwenye mashindano ya kimataifa inakuwa ni ngumu kidogo.
Lakini pia wanatakiwa utambue kabisa kwamba hata TP Mazembe naye ana mechi ngumu vile vile. Kwa hiyo kama naye anaenda kufa kule kwa babako na mamako, ukijumlisha unapata bamako, inaweza ikawa kitu kimoja kizito sana. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo sisi Mwarabu bado hatusumbui kwa sababu tuko kwenye nafasi nzuri na tunaendelea kuishi vizuri.
Kumekuwa na ugumu wa kumfunga Mwarabu hapa kwa Mkapa. Ndio aliwapi shida.
Kwa Mkapa iliwahi kuwa hata kwa Mazembe pia alikuwa hawezi kufungika hapa, lakini tukaja tukamfunga. Kwa hiyo Mwarabu nafikiri safari hii anaweza akaja akawa mwekundu. Kuna dalili zote zinazoonyesha Mwarabu kuwa mwekundu na atakuwa mwekundu vizuri tu, wala msijali. Sisi tutapiga mpira na tutakuwa tukipiga mpira tunakuwa tunasoma na zile kunuti.
Tukirudi kwenye ligi Tanzania bara, mtani bado ana ndoto za ubingwa kimahesabu.
Sisi tunataka atimize ndoto zake.
Eh?
Yaani sisi tunatamani, mimi hapa nilipo naomba wao tunawaombea mechi zao washinde, lakini wakati huo nao watani watuombee sisi mechi zetu zote tushinde. Kwa hiyo kila mtu amuombee mwenzie, ndio ubinadamu. Kwa hiyo Simba watuombee sisi na sisi tuweze kuwaombea wao. Mimi nawaombea wao washinde mechi zao zote, ingawa hawatakuwa mabingwa. Sawa eh? Hawawezi kuwa bingwa, labda bingwa bia, lakini kwa bingwa hii, bingwa huu wa ligi kuu hawatochukua ili kombe mpaka atakapoondoka Mangungu.
Miaka 6 sijui anakaa kiongozi wao anakaa kwa muda gani?
Miaka minne.
6, 4.
Minne.
Sasa ndio miaka hiyo, na ndio kwanza huu mwaka wa kwanza na bado haujafika hata nusu ya huo mwaka aliochaguliwa, si ndio? Kwa hiyo bado ana tabu nzito, ina maana mwakani bado tunachukua tena kombe kwa sababu wamemchukua Saido. Saido unajua ni mtu ambaye kwanza anadai fedha nyingi, ana kiasi kikubwa sana cha fedha anachoidai Simba, ile fee yake ya kutoka Geita. Kwa hiyo zile hasira na nini na nini, ndio maana unamuona yuko hivyo, na atakapokuja kukutana na sisi atatuambia vipi nijivunje, tutamwambia wewe cheza tu.
Kwa kuwa mumuogope.
Mimi simuogopi Saidi Kichwa, simuogopi. Siwezi kumuogopa Saidi Kichwa.
Ushauri kwa wanasimba ambao labda wamekuwa wakijitabiria bado nafasi ipo ya kuwa ubingwa.
Yaani wao wana Simba ambao
Na wengine marafiki zako watakuwa mabingwa na waliahidiwa kwenye mkutano mkuu na mmoja wa kiongozi wao kuwa
wanatabiri kwamba watakuwa mabingwa. Mangungu aliwadanganya kwamba watachukua kombe, wataifunga Yanga. Na mimi ndio maana nasema naomba Mungu Mangungu asiondoke, kwa sababu atakapoondoka ina maana mimi sasa labda anaweza akaletwa kiongozi sasa ambaye kweli ana nia nzuri na Simba. Kuna viongozi ambao hawana nia njema na Simba.
Kwa hiyo Mangungu ana nia njema na Simba.
Ana nia njema, ndio maana tunaweza tukamfunga, na kwa sababu tayari pashaingia tafulani, ina maana hadi sasa hivi na yeye mwenyewe anaweza akaamua tu bwana kama noma na iwe noma, kwa sababu ile mzee hilo swala anaweza kuamua, anaweza akasema bwana kama noma na iwe noma. Kwa hiyo wanaoota kwamba watachukua ubingwa, Mwenyezi Mungu awajalie wasije wakafungwa kamba, kwa sababu wanaweza wakaenda Milembe, kwa sababu unajua kuwaza kitu ambacho huna uhakika nacho kukipata, yani huwezi kukipata, we ni chizi. Na wanasema aljununu fununu, fani za wendawazimu ziko nyingi. Kuna mwendawazimu kazi yake kupiga kelele tu, kuna mwendawazimu kazi yake kucheka, kuna mwendawazimu kazi yake kuokota makaratasi, kuna mwendawazimu kazi yake kila akikuona wewe anashika fimbo kama anakuchapa, kuna mwendawazimu kazi yake kuwaza kwamba atachukua ubingwa ambao hawezi, yani ukitazama hawezi. Aljununu fununu.
Mwisho mtafsiri Nabi kwa maneno kadhaa, kocha Nabi.
Nabi le profesa. Yule ni profesa, sio Ndumila Kwili. Profesa. Kuna profesa Ndumila Kwili, alafu tuna profesa. Sisi yule Nabi sijui nimweke kundi gani. Kwa sababu Nabi Yanga anatakiwa apate mkataba kwanza mapema. Kwa sababu nimeonaona na viongozi wa Barcelona walikuwepo hapa. Kuna muda walikuwa wamekaa, hey, Nabi Barcelona.
Barcelona hii
Za ndani hizo.
Yaani mimi nakueleza kitu ambacho ni siri. Nafikiri hapa nitaenda kugombana na Engineer Hersi. Nitagombana naye kwa sababu nitakuwa nimetoa siri. Watu wa Barcelona wamekuja. Kwa hiyo sasa nawazindua pia viongozi wa Yanga wajaribu kumsainisha mkataba wake mapema kabla hao wa Barcelona hawajaweza kumuona wakamchukua.
Si ameongeza mwaka jana?
Kwa sababu sasa si anaweza wale wakadili na nani basi tunavunja. Sasa yani afanywe figisu tu ili mradi hata wasivunje huo mkataba. Tumwambie unavunja alafu tunamwapiza, tunamshikisha na msaafu hivi. Ukivunja mkataba unakufa. Au mama yako anavimbaziwa.
Kwenye swala la mkataba haumisi Feitoto.
Nani?
Feitoto.
Aziz Ki alitoka juzi tu kwenye mechi na sisi hatukuweza kumkumbuka. Ndugu zetu mtoe Chama kama wajalia. Yaani waachana na Faisal. Sisi Aziz Ki alicheza mechi ya juzi. Tumecheza na nani?
Bamako.
Na babako, babako na mamako ukijumlisha unapata Bamako.
Bamako
Wale Bamako Aziz Ki kuna muda alitolewa, unakumbuka? Hakuna mshabiki wa Yanga aliyeweza kusononeka akalia. Lakini lile jambo kama lingetokea kwa wenzetu Kolos kama angetolewa Chama, wallahi na kuwa pia wangepigana hadi wangeuana. Wangeuana yani kabisa, mimi nakuwa pia. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji ambao kila anayeingia unasahau mwingine, kila anayeingia unasahau mwingine. Kwa hiyo kinachotakiwa wachezaji wasijiharibie, wanatakiwa wasimame waseme kabisa kwamba sitaki kuharibu hata dakika moja, kwa sababu nikiharibu atakaye kuja kukaa nafasi yangu atacheza mara 9,000. Kwa sababu kama pasi tulizozipiga leo 785,320.
No.
700,000.
Watani zako wanasema kwamba wana Mayele wao na wao sasa hivi.
Wana Mayele wao. Kwa hiyo ina maana wanamfuatilia Mayele wetu.
Mayele kapiga hati
Huko ni kuigaiga, geza geza mshinda magereza. Wao wanageza geza mshinda magereza. Kwa hiyo ndio hivyo, sisi tuna Mayele original, wao acha wamweke Mayele wao. Watakuwa wanajaribu kila siku wanaweka mtu wa kuweza, leo atashinda atakuwa na goli 10, kesho atashinda atakuwa na goli 10, kwa sababu kila anayekaribia kufunga goli 10 analogwa. Timu yao inajua ina mlogo.
timu yake na nani?
Makolo ina mlogo. Kuna mtu fulani yupo kwa ajili ya kuloga tu watu wasifike magoli 11. Kila anayefika kwenye goli 10 anawaloga wenzie.
Yupo wapi huyo mtu?
Yupo Kolos United.
Sawa. Mboto, Mzize ni mechi nyingine anafunga mfululizo hapa hapa Chamazi. Unaweza kumzungumzia kidogo kwa namna ambavyo umemtazama na umri wake?
Mzize ana umri mdogo sana na ataendelea kufunga mpaka waseme basi au mpaka waseme po. Umeshanielewa eh?
Ni mchezaji mzuri, ana mapungufu tu madogo madogo, lakini nafikiri Nabi yote anayaona. Nabi akipata kukaa naye vizuri, ana uwezo akaja akawa, kwa sababu sasa hivi kiukweli Mzize ndo mchezaji wa timu ya taifa. Ndo Mzize ndo mfungaji wa taifa. Yaani timu yetu ya Tanzania sasa hivi sisi tunamtegemea Mzize. Sio Geita, sio Kolozi, sio Mtibwa, sio nani. Wote macho yetu kwa Mzize. Sasa ukiona mtu anakuja anamzungumzia Mzize vibaya, basi sio Mtanzania huyo. Tuna mashaka na uraia wake. Anatakiwa atimuliwe kwa, lakini Mzize kama Mzize ni jambo la kitaifa lile. Yeah. Kwa hiyo Mzize kutupia magoli kila mechi ni mpango mkakati, na ndio tunataka watu wengine nao pia wawe wanamfurahia, kwa sababu ndio mchezaji wetu sasa. Wengine kina Lyanga wameshazeeka, umri ushaenda, kina John Raphael wameshazeeka, kwa sababu John Raphael Bocco na Mzee Nabi wamepishana kama wiki mbili kwenye kuzaliwa.